Sijui kama mliona. Mnajua maana ya kunyoosha mkono? Nawauliza, anaponyoosha mkono referee, mnajua maana yake? Mpira upigwe indirect, yani wacheze watu wawili. Yule akapiga moja kwa moja, baadaye likaingia goli. Kwa hiyo hayo ndio makosa yamefanyika. Otherwise timu zote zimecheza vizuri na nilikuwa na imani kwamba mpira utakuwa mgumu.
Lakini timu ilipata matokeo wakati watengeneza nafasi, na umeona kwa Simba wametengeneza nafasi za kutosha leo.
Wamepata nafasi nyingi, bahati mbaya wameshindwa kuzitumia vizuri. Yanga pia wamepata nafasi ya kuzitumia vizuri. Kwa hiyo timu zote sasa hivi ziko vizuri, zinaonekana zina juhudi kubwa, na Simba nadhani bado wana kazi ambayo wanatakiwa waifanye. Wana timu nzuri lakini hawajapata first level.
Lakini unyonge hata kipindi chako kuwepo miaka mechi 4 mfululizo za dabi wanapoteza.
Mimi nilikuwa nawapiga 5-5 hao jamaa, au umesahau bwana wewe?
Nasema unyonge hata kipindi chako kuwepo, lakini sasa hivi mechi ya 4.
Ndio mpira ulivyo, sijali wakati mwingine.
Kwa leo pengine hii dabi unaweza ukaielezeaje?
Eh?
Pengine kwa leo hii dabi unaweza ukaielezeaje?
Ni nzuri, timu zote zimecheza vizuri sana, wanastahili sifa. Wachezaji wa timu zote mbili wamecheza vizuri sana, na hii inaonyesha kabisa kwamba Yanga na Simba sasa wamekuwa kimpira.
Pointi 5 sasa hivi Simba yuko nyuma mbele ya Yanga.
Bado mapema hiyo, sikupe tabu, mapema mno.
Mapema. Lakini kama
Unazungumziaje wachezaji ambao wametoka Simba wameenda Yanga? Unaona viwango vyao vinakuridhisha kwa mtazamo wako?
Anaweza kusema comment hizo kwa sababu hiyo ni technical issue, kocha ndio ataongea. Mimi sio shabiki. Mimi bahati nzuri nimekuwa mchezaji na nimekuwa kiongozi. Kwa hiyo swali unaniuliza la kishabiki siwezi kukujibu.
Ushakuwa kwenye nafasi ya uongozi. Nyakati kama hizi timu inapokuwa mnafungwa mechi nyingi na Yanga kama hivi, waga viongozi sasa warudi wafanye nini baada ya hicho ambacho kimetokea leo na mara mwisho pia walipoteza mchezo dhidi ya Yanga?
Kama hutaki kufungwa usishiriki mashindano, weka Simba A, Simba B, Simba C, ndio wao wanacheza. Lakini kama unapambana na timu zingine lazima ukubali kuna kushinda na kushindwa. That's football. Asanteni sana.